Habari Pioneer, nimeandaa video hii maalum kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kupandisha mining rate yako kwa kutumia njia ya Utility Usage Bonus. Hakikisha kwenye simu yako una application ya Pi app pamoja na application ya Pi browser. Kupandisha mining rate kwa kutumia njia ya Utility Usage Bonus ni jinsi unavyotumia hii application yako ya Pi na utility zake. Kwa hiyo kama una mine usiishie kumine tu, hakikisha unaitumia hii application vizuri ipasavyo. Unajua kila sehemu na jinsi unavyofanya hivyo basi ndo unapandisha mining rate yako. Angalia kwa makini nitakachokifanya hapa na wewe ukifanye kila siku, kila wakati kulingana na muda wako ili upandishe mining rate yako. Kwa kuanza utagusa hivi vistari vitatu hapa juu kushoto, utagusa. Ukigusa utachagua sehemu imeandikwa Pi Browser, utagusa, utatafuta Pi Browser, utagusa. Itafunguka hivi. Utagusa hii sehemu imeandikwa sign in to Pi Browser, utagusa. Italodi kulingana na nguvu ya network yako, italodi, alafu itakufungulia kwenye Pi Browser. Italodi ya itafungua kama hivyo kwenye Pi Browser. Sasa hizo unazoziona hapo, hizo ndo zinaitwa Pi Utility. Ni utility au application ambazo zimetengenezwa na Pi Core team wenyewe. Ya kwanza chat.py, ya pili wallet.py, ya tatu brainstorm.py, mine.py, blockchain.py, develop.py, kyc.py, fireside. Sasa hizi ndo utility. Sasa jinsi unavyozitumia hizi, hata kama hautaitumia, jitahidi huo unaifungua tu kila siku. Ukifungua kule inasoma kwamba unaitumia. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kufungua kila siku, hata kama hutatumia wewe fungua tu kila siku, fanya hivyo. Unapoifungua ndo mining rate yako inaongezeka. Mfano kwa kuanza tutaanza hapa kwenye wallet. Utafungua kwenye wallet kama hivi. Italodi, itafunguka. Utachukua password zako utaingiza, utafungua. Ukimaliza utatoka. Ukitaka kutoka hapo unagusa kwenye hiki kimshale hapa juu upande wa kushoto juu kabisa, utagusa mara moja pap. Utagusa mara moja tu, au ukiona hairespondi utagusa huku kulia kuna hii alama ya Pi, itakurudisha pale kwenye Pi browser, utagusa hivyo. Italodi, itakurudisha kwenye Pi browser. Utaenda kwenye brainstorm nayo utagusa hivyo hivyo. Utaangalia kilichopo pale. Hapa kwenye brainstorm ni sehemu ambayo unapata zile application ambazo zimetengenezwa na community. Utafungua, utaangalia. Ukitoka hapo utakuja hapa kwenye mine.py. Kwenye mine.py ukigusa itakurudisha kule mwanzo kwenye home screen. Ukimaliza hapo unakuja unagusa blockchain.py, unaigusa blockchain.py. Italodi kama hivyo. Ikikuletea kama hivyo, inahitaji kuconfirm security na verify. Itaandika kama hivyo, itazunguka, afu itaweka kibox hapo. Utagusa hiki kibox utakicheck. Ukikicheck itakuwa imesha verify, itafungua. Itafungua hiyo inaitwa Pi Block Explorer. Hii ni sehemu ambayo ina track miamala yote ya Pi ambayo inafanyika duniani kila baada ya sekunde moja kama unavyoona hapo. Utafungua hapo, utaangalia, utagusa hapo, utarudi pale mwanzo. Utagusa hapo juu kwenye alama ya Pi juu kabisa. Naposema juu kabisa kwenye alama ya Pi inamaanisha hii sehemu hapa. Utagusa hapo, itarudi hapa. Ikirudi hapa tena unafungua sehemu nyingine. Hapa kuna develop.py unaweza ukagusa lakini usifanye chochote, unarudi. KYC ni sehemu ya kufanyia KYC. Fireside ni utility kama vile ilivyo Jamii Forum. Unaweza ukagusa ukafungua Fireside, ndo tunafanya utility usage hapa. Kwa hiyo jitahidi kila siku huwa unafanya hivi. Kwa hiyo utagusa hapo kwenye Fireside, itarudi kama hivyo. Fireside ni kama vile Jamii Forum tu, ila isipokuwa hapa kile utakachokifanya unalipia kwa Pi zako. Fireside italodi kama hivyo, italodi, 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 itamaliza. Utakuwa unaangalia sasa, utakuwa unaangalia, unapanda juu, utakachokipenda unakigusa, unakiangalia. Sasa wakati unafanya hivi mining rate yako ndio inaongezeka. Ukimaliza hapo utagusa ile sehemu kurudi kwenye Pi browser, utagusa ile alama ya Pi hapa juu niliyoonyesha, italodi, itakurudisha kwenye Pi browser. Sasa ukishamaliza hivyo vyote unakuja unagusa hapa hii sehemu ya kwanza, utility ya kwanza kabisa hii hapa ambayo imeandikwa chat.py, utaigusa hapo. Hapo ndo utafanya matumizi makubwa, utakuwa unatumia sana hapo. Utagusa hapo, Utagusa itakufungulia chat.py ambayo ni sehemu ya kuchat, sehemu maalum ya Pi app ya kuchat. Sasa hapo hakikisha una chat kila siku, na jinsi unavyo chat ndio jinsi mining rate yako inavyoongezeka. Hiki ninachokifanya hapa na wewe kifanye kila siku. Hapa kutakuwa na chati mbalimbali, kuna General English ni kwa ajili ya kuchati watu wote duniani kwa lugha ya English, kuna wallet testing kwa ajili ya kutesti wallet yako, kuna Pioneers Swahili. Ili group ya Pioneers Swahili kama litakuwepo utafungua, kama halitakuwepo utaliongeza. Utaliongeza kupitia wapi? Utakuja utagusa hapa pameandikwa Discover New Channel, utagusa hapo. Ukigusa hapo zitakuja channel nyingine, magrupu mengine ya Pi. Utatafuta hilo ambalo limeandikwa Pioneers Swahili. Ukilipata unaligusa, unaliadi, alafu unarudi sehemu imeandikwa My Channel, unarudi hapa My Channel. Utarudi hapo utagusa, utaingia kuna ile group ambalo ni Pioneers Swahili. Ukiingia hapo wewe chat, uliza maswali, jibu maswali, fanya unachofanya, chochote kile ambacho unaweza kukifanya, ila usiende kinyume na sheria. Usirudie ujumbe ule ule mara mbili, usitume linki, usitume matusi, tumia lugha nzuri, uliza maswali. Ukimaliza hapo unarudi mwanzo kwenye Pi browser kwa kugusa ile alama juu kabisa upande wa kulia, alama ya Pi. Ya, kwa hiyo hakikisha kila siku unafanya hivyo. Jinsi unavyofanya hivyo basi ndio mining rate yako inaongezeka. Jinsi unavyotumia hii application ya Pi. Yaani usiishie kumine tu, hakikisha unajua kila sehemu, na ndio jinsi unavyozidi kufahamu Pi Network. Asante.